Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Konde Boy Mjeshi, Harmonize Bakhresa
Yep. Okay, teacher Konde.
Teacher. E bwana, naona bwana Harmonize alikuwa katika pitapita yake akapita hapa kwenye kiwanda cha Said Salim Bakhresa Co Limited.
Sawa. Okay.
Alafu jamaa akachukua hapo video. Baada ya kuchukua video akaja akaiposti kwenye akaunti yake Instagram kule kwenye Insta story. Unaona kabisa hapo Said Salim Bakhresa and Co Limited, au sio?
Okay.
Alafu Harmonize bwana akaja akaandika maneno ambayo Waswahili wa mambo wanasema design kama alimpiga kidongo tajiri mwingine ambaye ni Mo Dewji,
Okay. Yeah. Kwa Harmonize amefikia hatua kwanza kubishana kupiga vijembe vya chini chini na mpiga Mo. Atakuwa atasukumiwa kesi ya B4.
kwamba Harmonize ana machawa alafu naye amekuwa chawa wa mtu fulani,
Yaani sasa hivi alafu anaanza kupiga vidongo kwa tajiri. Number 1 kabisa, still number 1 East Africa.
lakini watu wanahisi wanagesi.
Lakini kwa jinsi alichokiandika unaona kabisa ni mshikaji ambaye ukiangalia alichokiandika mambo ya TikTok, mambo ya nini, unaona kabisa kwamba ni dongo, anawezekana anamaanisha kwenda kwa mshikaji, kwa boss. Kwa hiyo akasukumiwa hata kesi ya B 600, jamaa akapotea kabisa dunia. Sasa hapo mwisho wa siku unajua tajiri kama yule mimi navuruga B. Kwa sababu naweza kumbuka hata B 10. Dogo nikimsukumia 10 B ataweza kutoka kweli gerezani? Hatoki. Anawekwa ndani ile Harmonize.
Bwana hapo kuna video hapo bwana imeweza kupostiwa na Harmonize, alafu Harmonize bwana akaja akasema anamiliki utajiri kama huu, lakini no Instagram page, the same time no TikTok.
Okay. Okay.
Unaona bwana, alafu akaweka emoji za kucheka kweli kweli kwamba hana Instagram page wala TikTok, alafu akacheka kweli kweli.
Sawa. Okay.
Tuangalie jamani hapo hiyo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, alafu huyu hapa kaja akasema hapa Harmonize jamani, kamsema Mo Dewji kijanja.
Kwamba mwamba TikTok tuna TikTok anayo Mo Dewji amefungua juzi, anakuwa anacheza cheza vitu kama vile, lakini sasa hivi tena Instagram pia huyu mwamba anayo, lakini mzee yule inaonekana hani zafu yule umri umeenda, unatafuta na Mo.
Hana kweli. Ukiachana hata na TikTok, yani hata taarifa zake unajua huyu ni kama Kim.
Kazi.
Kama Kim eti bali eti.
Taifa za Esa nafikika. Sema
Lakini mbona Mwijaku Mwijaku alimpost Bakhresa.
nani?
Ilikuwa ni Mwijaku ni mtoto wa Bakhresa eh?
Mtoto wake. Nini? Ile gari au?
Alikuwa na nili bwana huyo. Nani huyo msemaji wa Yanga?
Na Haji Manara.
Haji Manara. Kipindi kile ametoka sasa bado hajasemekana kwamba yuko wapi.
Ya hiyo picha kuna picha yake moja aga ni hata ukiingia Google utaipata hiyo hiyo picha.
Ipo sasa nyingine alipost tena akiwa na Haji Manara, watu wakasema kumbe ndo mzee Bakhresa.
Okay.
Sasa kumbe watu wengi hawamfahamu.
Watu wengi wamfahamu na mtu low key sana.
Alafu pia nasikia hata wafanyakazi wake yani sisi unakuta wengi hawamfahamu.
Wengi unakuta mfahamu. Sasa utamfahamuje? Unakuta hata
Unakuta wewe unaendesha gari unapeleka nani kila siku vitu Tanga sijui wapi, unapeleka Kampala Uganda sijui wapi huko.
mikoani huko, Mafedha mangano wapi. Kumpata nilikuwa ni kazi sana. Mzee yule kajiweka, unakuta pia watoto wake unakuta ndo wanajulikana wanasimamia nini nini, kwa hiyo
Wanasimamia. Yesu unaona kama anafahamika sana yule nani yule sijui Bakari sijui nani.
kuna yule mmiliki wa klabu ya Azam mwenyewe, kuna nani tena ambaye ile gari ya Diamond ambayo ilikuwa imeandikwa sema
Anaitwa nani? Sijui Bakari. Sijui nani?
na Bakari ufuatia matajiri tusukumiwa kesi hata 900,000 sasa hivi tufungwe.
Mtoto wa matajiri
Tunafuatilia uko za watu ili wewe unataka utuue.
Nataka kujua familia.
Utasukumiwa kesi.
Unaweza kutafuta mpaka majina yetu.
Anaitwa Omar Bakhresa.
Anaitwa nani? Anaitwa nani? Wewe nani wewe?
Ilikuwa ni OB Omar Bakhresa.
Tulikuwa ni OB. Jamani, baada ya Harmonize bwana kuwa ameandika hivyo, huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyo? Kama Uchanji huwezi elewa.
Kama uchanjo zile, kama hujachanjwa.
Kwa sababu kwamba jamaa haijui influence yake mitandaoni. Linaitangaza Azam bila kujua, kitu ambacho ni endorsement kubwa sana ya kumpa pesa. Elimu jamani, elimu, elimu.
Of course kwa star kama useme tu ndio hivyo, yani unakuwa kuna vitu vingine unakuwa hujui.
Ila kweli eti.
Yeah, kwa sababu hapo amefanya anamtangaza. HARMONIZE anafuatiwa na watu wengi mno. Kwa sasa hivi Instagram yake inafuatiwa na watu wengi. Kwa sababu unajua ndio maana ilikuwa ni lini si Diamond amemletea maji akatoa, akaweka Pepsi. Kulikuwa kuna Pepsi maji akawa ameshusha chini. Siku kuna video fulani inaonekana kuna jamaa alihofia kwamba sasa nikionekana maji yameweka afu naweka na manembo nembo yenu hapa, kwa nini mfanye hivyo? Wakina Haji Manara tu kunywa maji wanakuwa wanatoa ile kama maji hata ana kiu cha maji kwenye mpira anatoa ile kasha kwanza afu ndo anakunywa. Hataki kufanya promotion ya bure.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba watu wanahitaji kujua kwamba Mo Dewji ni tajiri kijana. So he is kwamba he has a right kufanya vitu kama hivyo kama vijana wengine tu. Bakhresa ni mkubwa mno kwa Mo Dewji. Hivyo kwa mzee kama Bakhresa kukaa kutwa kwenye social media ni ngumu sana, maana ukiangalia labda ni protocol yake aliyojiwekea. Chukulia mfano Jeff ana Instagram account, Elon Musk ana Twitter, Mark ana Instagram na Twitter. So anasema kwamba hivi vitu ni kawaida mno.
Sawa?
Huyu hapa mwingine akaja akasema, lakini pia huyu mzee ukuaji wake wote hivi vitu vilikuwa havipo.
Mtandao havipo. Kwa mpaka utajiri ameupata, haya mambo kwa Tanzania havipo.
Hivi vitu vilikuwa havipo. Sasa si vitu vimekuja eti huyu busy.
Naanze sasa hivi jamani Instagram mambo ya vijana. Kwa hata sasa nasikia kule ukuta ndo yule wale wazee sasa kwamba nasikia kwenye mfumo mitandao yenu usiku ya manini umetoa taarifa nimesikia kuna mtu hapa si ni nini sema kuna hii hapa Instagram. Ah, mimi hayo siwezi hayo. Mwacheki Liza yule bilionea mwenye madini kule sasa kwamba walimuuliza vipi una account Instagram labda nini watu ukapata hata mwanamke mwingine wa kuongeza. Sasa mimi sijui hayo. Naonaga tu kwa vijana wangu wananiambia si nini mambo ya Instagram, lakini mimi hajui like ana pesa zake nini fresh na wala hana mpango, na kasimu kadogo 25,000 alafu hela zake zinazo sasa. Mtu huna hela unamiliki simu ya milioni 4 jamani.
Yaani hapo wangu eti sketi maskini wangu ndo anaongoza kwa na vitu makubwa kubwa.
Wananuka vitu vya gharama. Sasa yule mzee ana simu ndogo ya 25,000. Alafu vijana sisi tunakuta mtu amejitungua simu ya milioni 4. Toleo likija tu naye anachukua. Alafu yule mzee ana mpaka ana shule yake. Ameipa serikali tu kwamba jamani nimejenga hapo nini msaidie. Ogopa sana mtu wa hivyo.
Sasa siasikia alijenga ile watoto wake wanasomea pale kwamba kwa sababu ni wengi.
Wanasoma na watu wengine, na watu wengine pia wanasoma pale.
Kwani ile ni yake au ameipa serikali?
Ameshaipa serikali. Alijenga yani kama baadaye akaja akaikabidhi serikalini kwa sababu lile eneo analoishi yeye na watu wengine pia waweze kusoma. Ni kama vile eneo shule haipo, unaishi sehemu fulani alafu unaweza kujenga kwamba watu wanateseka kutoka hapa kwenda sehemu fulani ndio kusoma, kuna shule ya serikali. Kwa nini sijenge mimi hapa?
Alafu nikatoa
Nikatoa tu kama serikali je, nikaleta walimu. Aliambia kwamba naomba tu mletee walimu. Nani mweke walimu waje wanafundisha.
Kwa hiyo hakutaka kwamba eti labda nifungue nianze kupiga hela.
Niweze kufundisha yeye kwamba wanakuja kusomea kwa watu, mimi napata hela. Usumbufu anaona hamna.